Mamlaka kwa baraza la vyama ambalo Watanzania wanaona linavyofanya kazi, baraza ambalo sisi tumekuwa tukililalamikia, sasa ukalipa mamlaka ya kuadhibu. Tunaona kuna maandalizi ya silaha inaandaliwa ya kwenda kutumika dhidi ya Chadema na dhidi ya vyama vya upinzani ambavyo vinasimamia ukweli, haki, uhuru na demokrasia. Huu mchakato ni mchakato hatari, ni mchakato ambao unapaswa kusitishwa kwa sababu una nia mbaya. Tukumbuke kwamba mwaka 2019 kulifanyika marekebisho mabaya ya sheria ya vyama chini ya rais aliyokuwa rais wakati huo hayati Magufuli, marekebisho ambayo tuliyapinga wakati huo, na ushahidi kwamba marekebisho yalikuwa mabaya, hata mahakama ya Afrika Mashariki ikaja kuthibitisha kwamba yale marekebisho ya sheria ya vyama ya mwaka 2019 yalikuwa na vifungu vibaya na vibovu vinavyokiuka haki, demokrasia na misingi ya utawala bora, na serikali ikaelekezwa irekebishe ile sheria. Sasa badala ya serikali kuirekebisha sheria kwa kuondoa mabaya na maovu na udhaifu uliowekwa mwaka 2019 kupitia marekebisho yaliyofanywa na yaliyosimamiwa na hayati Magufuli, Rais Samia naye anakwenda kutengeneza matatizo mengine ya ziada na zaidi katika sheria ya vyama vya siasa. Tunaona kwamba huu mwelekeo nao una nia mbaya, huu mwelekeo nao una nia ovu. Tunatoa hii kauli ya awali juu ya mwelekeo huo usitishwe na badala yake tujielekeze kwenye mchakato wa katiba, kwa sababu ndani ya katiba mpya tutakwenda kushughulikia hata swala la uhuru wa ofisi ya msajili, sababu huwezi kuwa na ofisi ya msajili ambayo haiko huru, alafu wakati huo huo ukawa na baraza la vyama ambalo lina mapungufu, alafu ukatoa mamlaka kwa vyombo hivyo ndio kuadhibu. Katika mazingira ya sasa, mamlaka ya adhabu yanapaswa kubaki kwa mahakama kama chombo cha kushughulika na haki na sio kutengeneza vimahakama vingine vidogo vidogo vyenye dhamira ovu na venye nia ovu. Kwa hili ni jambo lingine ambalo ni vyema umma ukalijua kwa uzito wake na likafanyiwa kazi kwa uzito wake. Kwa hiyo nimesema tu kwa yale ambayo umetaka kuzungumza na mimi niseme tu hayo ya awali. Kama nilivyosema, tunafanya uchambuzi wa hotuba hiyo, tunatafakari, tunafuatilia mijadala yote inayoendelea, iwe ni kwenye mkutano wa wadau ambao sisi hatushiriki, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni kwenye makundi mbalimbali. Chadema kama chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema ikiwa ni chama ambacho kinasikiliza sauti za watu, sauti za wananchi, sauti za umma, tunasikiliza. Chadema ikiwa ni chama ambacho kinafanya maamuzi yake kitaasisi. Tukishasikiliza sauti zote hizo na kutafakari yote ambayo tumeyafanya kwenye mazungumzo ya maridhiano, kwenye mikutano ya hadhara na njia nyingine za mapambano ya kutafuta haki, tutaita kamati kuu ya chama. Kamati kuu ya chama itakaa, itatafakari mambo hayo na mengine na kutoa mwelekeo kwa taifa. Toka mikutano ya hadhara imeanza, pamoja na kuwa kwa ujumla kwa sehemu kubwa mikutano imefanyika vizuri, kuna maeneo ambayo tulipata vizuizi. Kuna maeneo ambayo polisi walizuia mikutano, maeneo ya makazi ambayo yana jirani yana kambi za wakimbizi. Kuna maeneo tulizuiwa kwa sababu ya mwenge. Kuna maeneo ambayo tumehujumiwa mikutano, kuna maeneo ambayo mali za chama zimehujumiwa ikiwemo gari la chama kuchomwa. Kwa pamoja na kuwa tumefanya mikutano mingi, lakini yapo matukio ambayo yanaonyesha kwamba bado kuna baadhi ya maeneo kuna mazingira ya kuhujumu mikutano ya hadhara. Sasa mahususi kabisa, baada ya kumaliza ziara ya Serengeti, makamu amekwenda Ngorongoro na kumetokea kuingiliwa kwa mikutano yetu ya hadhara ambayo ilikuwa ifanyike tarafa ya Loliondo. Mikutano ya hadhara ilifanyika, lakini ilikuwa ifanyike tarafa ya Ngorongoro, makamu akazuiwa kwenda, na ilikuwa ifanyike Karatu mjini, mikutano ile na yenyewe ikazuiwa, na badala yake makamu mwenyekiti na viongozi wengine wakakamatwa. Jambo hili ni jambo ambalo halikubaliki. Kama chama tulikwisha lilaani tulipotokea tu. Mwenyekiti wa chama alitoa ujumbe wa kulaani tukio hili na katibu mkuu wa chama vile vile nilizungumza kulaani tukio hilo. Kwa hiyo tunasisitiza tu kulaani tukio hilo, tusirudishane kwenye zama za kuzuiwa kwa uhuru na haki za kisiasa. Na ifahamike kwamba haki hizi si hisani.
Haki hizi za mikutano ya hadhara ni kwa mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa haki ya asili ya uhuru wa binadamu kukusanyika. Sasa naamini kwa kusikiliza hotuba ya rais ya jana, naamini yale yaliyotokea Ngorongoro yalikuwa vile vile na mkono au maelekezo ya rais. Ni muhimu rais akajiepusha kutoa kauli au kufanya matendo yenye kuingilia haki za kisiasa na uhuru wa kidemokrasia. Kwa hiyo tunasisitiza tu hilo, na sisi kama chama tulikwisha litafakari swala la Ngorongoro. Tulijadili kwa kina kwenye kikao cha kamati kuu ya chama cha tarehe 8 mwezi wa 7 juu tarehe 8 mwezi wa 7 juu ya matatizo ya Ngorongoro, na tulifanya maazimio mbalimbali. Na kati ya maazimio ambayo tuliyafikia kwenye kamati kuu ya chama ilikuwa ni pamoja na viongozi wa chama kwenda Ngorongoro na kufanya mikutano na wananchi. Kwa kwenda kwa makamu mwenyekiti ni sehemu tu ya utekelezaji wa maazimio ambayo kamati kuu iliazimia, na tutaendelea kuwa sauti, tutaendelea kuwa sauti ya watu wa Ngorongoro, tutaendelea kuwa sauti ya Watanzania popote pale ambapo Watanzania wanaumizwa na serikali au wanatendewa matendo yenye kuvunja haki za binadamu. Tunatambua kwamba uchaguzi wa mwaka 2019 na uchaguzi wa mwaka 2020 umeikosesha Chadema upana wa kuongoza serikali au kupata wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini pamoja na kutokuwepo kwenye vyombo vya maamuzi, chama chenyewe kwa kuwa ni chama cha demokrasia na maendeleo kitaendelea kuwa sauti ya wananchi. Kwa hiyo Chadema itaendelea kuwa sauti ya wananchi wa Ngorongoro, na makamu mwenyekiti alitangaza jana kwamba atarudi Ngorongoro wakati mwingine kwenda kufanya mikutano. Kwa wakati mwafaka chama kitaendelea kufanya mikutano Ngorongoro kama ambavyo ilikuwa inakusudiwa.
Lakini katibu mkuu.